Napokea, pokea makontena kutoka China. Napo unapokea makontena wakati hujawahi kuuza hata nyanya, hujawahi hata kuuza mapapai, unapokea makontena. Hujui hata kurudisha chenji ya kioski chako, unasubiri makontena kutoka wapi? Unapokea magari, simu yako tu kuweka vocha inakusumbua. Hivi hilo gari utaweka mafuta kutoka wapi? Kama sio kwanza kusumbua watu, nijazie lita 2, nije naomba. Uliomba la nini? Mungu saa nyingine anakupa vitu kulingana na uwezo wako. Vitu vingine ni discipline yako mwenyewe. Kuendelea kuko mikononi mwako. Chakalika, fanya kazi, jitume. Hakuna mabadiliko ya kiuchumi yatakayokuja kwa miujiza. Mabadiliko ni uchumi wako wewe kutulia, kufanya kazi, kujituma. Hapa tutafanya maombi, lakini usitegemee maombi ya mazingaombwe hapa. Tunaombea kazi ya mikono yako. Tunaombea kazi unayojituma ili Mungu akufungulie milango, upate kazi kwa sababu umesoma, upate kazi kwa sababu una utaalamu. Sasa wewe hufanyi kazi, kazi kuangalia TV, kusikiliza prophesy papa akutabirie upate gari. Unafikiri utakuja kulikuta gari limesahauliwa njia panda, kwamba hili ndio alio prophesy, sijui nini. Waone kwanza. Yaani unataka vitu vya mkato mkato tu. Yaani wewe kufanya kazi utaki, kujituma utaki, kutoa utaki, ili Mungu akubariki utaki. Sasa unataka vitu mkato mkato tu. Ukija hapa ni gospel la kwenda mbele, likunyoshe kwanza. Maana Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme, na makontena mutaongezewa, na magari mutaongezewa, na maduka makubwa mutaongezewa. First ufalme, yani mahusiano yako na Mungu yakikaa sawa, hata ukipata magari hayatakuzuzua, hayatakufanya uwe limbukeni. Hata ukipata kazi ya juu hautakuwa limbukeni. Hata ukiwa na mtaji mkubwa hautakuwa limbukeni. Maana Mungu kwanza kwenye maisha yako. Mungu ametawala maisha yako. Sasa hebu angalia kiroho chako chenyewe cha kuunganisha na Soltep. Yaani kiroho chako cha kuunganisha unganisha.